Yes, bwana, kama ambavyo nimewahi kukueleza hapa hapa kwamba ZUCHU siku zote tageti zake huwa kwa ajili ya rika zote, na hivyo katika raundi hii naweza nikasema ngoma aliyoweza kuitoa kwa namna moja ama nyingine ameweza kufanya poa zaidi, lakini pia vile vile akiwa amelenga zaidi namna ambavyo watoto wanaweza kuburudika na mziki wake, na anakwambia ana hakika watoto watafurahia kazi yake. Anakwambia mafuta ya taa, mafuta taa yamemwagika. Lakini sasa ameweza kuachia dancing challenge yake, na kama ambavyo tunajua siku zote ZUCHU hajawahi kuwa na shughuli ndogo hata siku moja. Yeye huwa siku zote yupo kwa ajili ya kuweza kuburudisha watu wa rika zote, na hivyo kwenye hili aliloweza kulifanya mimi naweza nikasema ni jambo kubwa, na anaendelea kiukweli kuweza kuonesha ni namna gani ambavyo anaweza kujipromote yeye mwenyewe, kwa sababu anafanya vizuri na hivyo anaendelea kujipush. Na hiyo video ambayo nimeweza kukuwekea hapo, nimeshindwa kuweza kukuwekea namna ambavyo wimbo ukipray, lakini unaweza ukaona tu ni namna gani ambavyo ZUCHU anacheza na kufurahia kile ambacho anakifanya. Nimeshindwa kuweza kukuwekea wimbo huo kwa sababu ya copyright ambazo kiukweli nilitamani sana uweze kuona ni nini ambacho anaimba na kucheza. Lakini kubwa kuliko ni kwamba ZUCHU anaendelea kuonesha namna gani ambavyo alivyofundi kweli kweli. Anacheza, anafanya kila kitu, na hili halijaweza kutokea tu bahati mbaya au mara moja. Amekuwa akifanya hivyo mara nyingi, na mimi naweza nikasema nampongeza kweli kweli, kwa sababu ZUCHU ni moja ya wasanii ambao hawapoi wala hawaboi. Yeye hufanya vitu vyake vile ambavyo anaona ni sahihi kwa upande wake, na watu wengi sana wanampongeza na kumwambia hivyo ndivyo ambavyo msanii anatakiwa kuwa. Sio mara zote msanii unakuwa umepoa. Jamani, katika kipindi hiki pia naweza nikasema ZUCHU ameibua mijadala mingi sana, ambapo watu wengi wanamwambia design fulani kama ZUCHU amekuwa wa moto kweli kweli. Na hii wengi wakijaribu kuweza kuhusisha na upande wa pili lakini hakuna bifu ambalo lipo baina yao. Yeye tunatambua kabisa aliwahi kuzungumza siku moja na kusema kwamba amekuwa akisapotiwa kwa namna moja ama nyingine na Nandy, na amekuwa akimuinspire kwa sababu Nandy wote tunatambua aliweza kumkuta kwenye game, na hivyo ni jambo zuri zaidi kuweza kutoa appreciation. ZUCHU anafanya hivyo, lakini kwenye hili naweza nikasema jamani, tuzungumzie namna ambavyo unaona miuno ya ZUCHU hapo. Hakika naweza nikasema mtoto anajua kweli kweli, na anaendelea kuonesha ni namna gani ambavyo amekuwa akimteka nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile anaonesha kwamba Simba hayupo pale bahati mbaya, ni kwamba yupo pale kwa marengo, lakini pia vile vile yupo amekamatwa na mtoto mzuri. Wapo ambao walizungumza na kusema kwamba design fulani kama mtoto anafanya mambo yake kwa ukubwa zaidi. Hakika anaendelea kuonesha kwamba jamani, sio kwamba nina maneno tu, lakini hata kwingine nipo vizuri, na ndio maana unaona akiwa anaachia challenge zake anafanya mwenyewe na kuonesha ni namna gani ambavyo alivyo na ufundi wa kutosha. Sijajua kwa upande wako utakuwa umeionaje video hiyo. Pia vile vile unaweza ukaacha maoni yako bila kusahau kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.